Mamlaka ya Serikali Mtandao tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane ambapo yanafanyika kitaifa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Tuko katika hema la taasisi za umma namba 4. Tunawakaribisha sana ili muweze kutembelea banda letu na kufahamu jitihada mbalimbali zinazofanywa na mamlaka kwa kushirikiana na sekta ya kilimo ili kuhakikisha matumizi ya TEHAMA yanarahisisha utendaji kazi katika sekta ya kilimo, lakini pia yanawasaidia wakulima pamoja na wananchi kupata huduma mbalimbali kidijitali.
Vile vile kwa kuhudhuria banda la Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA, mwananchi anaweza akajifunza na akaona ni jinsi gani serikali imejipanga kwenye kutumia bunifu na teknolojia zinazoibukia kwenye kutoa huduma kwa wananchi kwa kutumia teknolojia, lakini pia teknolojia ambayo itamrahisishia sio tu kumrahisishia wananchi kupata huduma za kiserikali, lakini pia kumrahisishia kupata huduma hizo kwa gharama nafuu zaidi.
Katika kufanya hivyo basi, Mamlaka ya Serikali Mtandao imeshirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA katika kutengeneza mfumo unaosimamia wauzaji na wasambazaji wa mbolea walioko nchini, lakini pia wale wanaoagiza mbolea kutoka nje pamoja na utoaji wa leseni. Vile vile mfumo huo unasimamia kuhakikisha basi inadhibiti mfumuko wa bei wa mbolea ili kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa bei ambayo serikali imeielekeza ili kuhakikisha wananchi na wakulima wanapata mbolea iliyo bora kwa kiwango, kwa bei rafiki na kuwawezesha wao sasa kulima mazao yao mbalimbali na hatimaye kuyauza na kupata faida.
Vile vile Mamlaka ya Serikali Mtandao imeweza kusanifu mfumo wa kusajili na kumeneji maghala ya wakulima kwa ajili ya kuhifadhi mazao mbalimbali.
Tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo kutengeneza mfumo wa e-Kilimo. Mfumo huu unarahisisha utendaji kazi katika sekta nzima ya kilimo, kwa maana taasisi zote zilizoko sekta ya kilimo au Wizara ya Kilimo ziweze kutumia dirisha moja katika utendaji wao wa kazi. Sasa mfumo huu kwa sasa hivi una uwezo wa kusajili wakulima wote nchini pamoja na mashamba yao. Tumeshirikiana na Tume ya Vyama vya Ushirika kutengeneza mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao unaitwa MUVU. Mfumo huu unawezesha kuratibu vyama vya ushirika kwa maana ya kufahamu usajili na idadi ya vyama hivyo, lakini pia kuwawezesha wanachama wa vyama hivyo vya ushirika kuweza kuuza mazao yao na kuweza kufahamu au kupata faida halisi ambayo inatakiwa. Vile vile mamlaka imeshirikiana na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kutengeneza mfumo wa usimamizi wa sekta wa shughuli za umwagiliaji. Mfumo huu unawezesha kufahamu skimu za maeneo ya umwagiliaji, kufahamu mabwawa ya umwagiliaji, kufahamu wakulima wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kufahamu aina ya mazao ambayo yanalimwa na wakulima wa umwagiliaji. Kwa hiyo hii inaisaidia serikali kufahamu na kuweka mipango madhubuti ya kuhakikisha na kukuza kilimo cha umwagiliaji hapa nchini.
Vile vile mifumo yote hii imeweza kuunganishwa na mifumo mbalimbali katika kutoa huduma hii, na mifumo yote hii inapitia mfumo wa pamoja wa Gov Enterprise Service Bus ambao ni mfumo unaotumika kwa ajili ya kubadilishana taarifa.
Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifumo ambayo e-GA imeshirikiana na sekta ya kilimo katika kuhakikisha TEHAMA inarahisisha utendaji kazi, lakini pia wadau wa sekta ya kilimo wananufaika na jitihada hizi za TEHAMA. Nikusihi karibu sana uweze kutembelea banda letu upate huduma mbalimbali na uweze kuifahamu mamlaka ya serikali.